Inaweza ikawa unajiuliza maswali mengi sana, kwa nini ukienda bar, club unapewa bia bila glass ama disposal? Hii ni kwa sababu ya kiusalama zaidi. Hii hapa ni moja kati ya video ambayo imeenda viral kina manoma kule Nigeria, lakini pia kwenye mitandao mingi sana ya kijamii. Video ambayo inamuonesha mtu akiwa na mpenzi wake, walikuwa wako unaweza kusema club, bar ama hoteli. Sana sana ni hoteli, umeona eh? So wakati wanapiga story hivi, meneja wa ile hoteli alikuja na kumwambia jamaa kwamba na rekodi hii video kwa sababu ya usalama wako, huyu mwanamke ametia sumu kwenye kinywaji chako. So ilikuwa ni kama masiara hivi, kwa sababu mwanamke alikuwa na react na kusema kwamba unanichafua, wewe unanijua mimi, unakuja unaniongelea maneno kama hayo. Mwanaume alikuwa haelewi, lakini meneja wa hoteli alimwambia, bwana, nafanya hivi utanishukuru baadaye, twenzetu ofisini kwangu.
Sorry, hey, stop. Don't take that drink, please.
Are you recording me?
Yes, I am recording you for your own good and my own good too. My name is J Mark. I am the manager of this hotel. Do you know this girl? She poisoned your drink.
Wait, I know this is a joke.
Bro, carry your camera come on here, man. No,
I am not joking, please. I told you earlier, I am the manager of this hotel. You are an actor, right? I am not doing this because you're an actor or because I've been watching your movies.
Don't pass this
This girl poisoned your drink.
Okay, can you just stop this nonsense? Stop recording me in the first place.
Ask her to sip a little from this drink.
prank. I heard it.
It is not a prank, Oga. It is not a prank. I am the manager of this hotel. If she's denying what I just said, ask her to sip a little. Drink from that cup.
Are you okay? Are you insane? Have you gone banana? What sort of nonsense is this? Okay, this is not my drink. So why are you telling me to drink? You brought me here to embarrass me, right? You brought me here to insult me, right, Victor?
No.
Leave me.
Ask the security to lock that gate.
Come first. You have evidence.
Let's go to my office.
Where your office is?
This
So kulikuwa na kamera ambazo yule mwanamke hakujua, na kamera kule ofisini kwa meneja wa hoteli ilionyesha kabisa tukio zima ambalo yule bibi alifanya, kuchukua sumu kutia kwenye kinywaji, na meneja wa hoteli alisema kwamba kama unaona mimi ni mwongo, basi mwambie girlfriend wako anywe iko kinywaji ambacho amekupatia wewe. So ilikuwa na maswali mengi, na baada ya yule mwanaume kuona alikuwa amereact, akataka kumpiga, umeona, kuchukua kiti na vitu kama hivyo. Though yule manager wa hoteli alikuwa anamtuliza jamaa na kumwambia kwamba usifanye tukio baya, it's okay, umeona, upo salama, na kwenye ofisi yangu huwezi ukafanya tukio la kumuua binadamu mwenzio kwenye ofisi yangu. So hatua nyingi zikachukuliwa, ingawa haijajulikana bado chanzo ni nini kati ya huyo mwanamke na mwanaume wake kilichompelekea mwanamke atie sumu kwenye kinywaji cha mwanaume wake. So watu wengi wakawa na comment kwamba wanawake wabaya, wengine wakawa wanasema kwamba the story behind na vitu kama hivyo, ingawa jamaa fanani kabisa kwamba kuna hali yoyote ya kumkosea, ingawa ukiangalia ile video hakuna hali yoyote ama ushahidi wote wa kuonyesha kwamba yule mwanaume amemkosea mwanamke wake. So eyes on, kwenda huko kula good time, kufurahi, kuenjoy, usalama kwanza. Hata ukiwa baa unakunywa, hakikisha uachii disposal yako. Yani ukinywa, angalia jicho mara zote kwamba disposal yangu nimeweka mkononi na vitu kama hizo. Mimi naitwa Mido Brain. See you next time. Bye bye. Isn't it?